Ni kipindi ambacho watoto wanaanza kujifunza kwa kasi mazingira ya nje, external environments, si ndio? Na yanawaathiri sana kwenye masuala ya kula. Wakati mwingine watoto wengine hata kula hawapendi kwa mazingira hayo. Na mwingine unaweza ukasema hapendi kula kwa sababu ya michezo, kumbe hata kucheza hachezi. Hawa watoto ni wa kuwatazama sana, inawezekana wana experience ya abuse nyumbani. Na watoto ambao wakati mwingine ni ngumu sana kuonesha hisia zao ni watoto wa kiume. Watoto wa kike ni rahisi sana kuzisoma hisia zao, na mtoto wa kiume ni ngumu kumsoma. Ukiweka watoto wawili wa kike na wa kiume, ukiwa unawalea wakiwa wanakuwa, mtoto wa kike ni rahisi kushtaki alichofanyiwa, lakini pia ni rahisi kusahau. Yule aliyemtendea kesho anaweza akarudi tena akacheka naye, kwa sababu ya nature. Wao wameumbwa kwa emotions. Watoto wa kiume, ukiona mtoto wake wa kiume amemchukia mtu, huyu mtu amemabuse kwa muda mrefu sana, amemabuse kwa muda mrefu sana. Ni watu ndio maana hata mental age ya hawa watoto ni tofauti, hata katika ukuaji ni tofauti, hata katika umri wa utu uzima ni tofauti. Mtoto wa binti wa miaka 22 mpaka 25, upeo wake wa kufikiria ni sawa sana mtoto wa kiume mwenye miaka 28 mpaka 33. Umeona tofauti zilivyo? Huyu binti ana miaka 22 mpaka 25 tayari ameshaanza kuingia kwenye future mature life by thinking. Ukimchukua mtoto wa kiume mwenye umri huo 23 mpaka 25, huenda bado anaenda kucheza na vijana wenzake na anavaa mlegezo. Umeona difference? Mtoto wa binti wa miaka 28 mpaka 33 mpaka 35 pale, uwezo wake wa kufikiria ni sawa na mwanaume wa miaka 38 mpaka 45. Kwa maana yake ni kwamba kuna binti ana miaka 28 anafikiria sawa na mwanaume wa miaka 45. Uwezo wa kufikiria. Kwa upbringing ile ya watoto inakuja ku affect future life. Na tunajua kwamba watoto hawa wanavyokuwa, kuna wengine ni very introvert, hasemi,